Tunataka tuelezee faida za Ramadhani. Yaani Ramadhani ni mwezi wa fursa, tuutumie. Twajua kabisa kwamba siku zisizozidi 10 kuanzia hii leo tutakuwa tumeingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, pamoja na tofauti ya kalenda zetu, lakini siku hazifiki 10 tutakuwa tushaingia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Nataka niseme maneno mafupi ambayo kwamba yatatupa sisi bishara na kututoa wasiwasi kuhusiana na Ramadhani. Maanake hivi sasa watu ukiambia Ramadhani inakuja hiyo, kisha kuwa mtu anaogopa. Hey, Ramadhani. Na ndio maana hata wanachuoni wanakwambia hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozileta aya za Ramadhani kazileta katikati ya msitu wa aya za vita, katikati ya msitu wa aya zinazoelezea vita, akachomeka aya za Ramadhani, kisha akaendelea na habari za vita. Kwa nini? Maana yake mtu ukimtangazia Ramadhani umemtangazia vita. Hata wewe ukitaka hivyo ulijue hilo, nikwambie bwana, kesho uli wewe. Unaonaje hili jambo? Kesho hamna kula. Vita sio vita hiyo. Vita. Sasa hivi watu wengine roho waogopa, itakuwaje Ramadhani inakuja tena. Kila ukimuuliza mtu, bwana Ramadhani lini? Ambia baada ya siku. Sio mchezo. Mnaogopa. Sasa nataka nije na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo tu, hiyo tu. Huyu ni as-sadiqul masduq. Ni mkweli mwenye kukubaliwa. Anatupa tahnia, anatupa bishara, ili tukiondoka hapa baada ya maneno haya tuone kumbe hii ndio Ramadhani. Tuwe kama walivyokuwa maswahaba. Maswahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in ilikuwa wanaikabili Ramadhani kuipokea miezi 6 kabla ya Ramadhani, na wanaiaga miezi 6. Wanaipokea miezi 6. Mtu anajiandaa na Ramadhani miezi 6, na ikiondoka anaiaga miezi 6 kwa kulia na kujiangusha kutana na Ramadhani nyingine, kama inavyosema hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lau ta'lamu ummati ma fi ramadhana latamannau an takuna sanatu kulluha ramadhan. Lau watu wangu wangejua yaliyomo katika mwezi wa Ramadhani, wangependa na kutamani mwaka wote uwe ni Ramadhani. Tumsalini Mtume Muhammad. Lakini hatujui yaliyomo ndani ya Ramadhani, ndio maana tuwaomba Ramadhani ikija iondoke na isije tena. Ya salam. Allahumma ballighna Ramadhana wa wafiqna fiha alqiyam. Nini Ramadhani? Kwanza nianze na jina Ramadhani. Jina Ramadhani, kwa sababu hadithi hii iliyopokewa yani moja kwa moja kutoka kwa sahabiyun jalilwa Ubadah ibn Samit, na ameitaja Imam Suyuti akainasibisha kwa Baihaqi. Ni hadithi miongoni mwa ahadithi sahiha, haina mashaka, sio ile ambayo kwamba unashindwa kutoka nayo mbele za watu. Hii toka nayo, hadithi sahihi kabisa. Ubada ibn Samit anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwaka mmoja ilivyokuwa umekaribia Ramadhani, kama hivi mimi na nyinyi tunakaribia kuipokea Ramadhani, alisema maneno haya na mimi naanukuu: atakum ramadhanu shahru baraka yakhshakumullahu fihi fayunzilu rahma wa yakhuttu alkhataya wa yastajibu ad-du'a wa yubahi bikum malaikatahu fa'arullaha fihi min anfusikum khaira fa inna ash-shaqiyya man hurima fihi rahmata rabbi. Sallu ala Taha habibikum. Msalini Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba, na ndio anatuambia sisi watu wa Masjidu Taqwa Ilala Bungoni, Atakum Ramadhanu shahru baraka, imekujieni Ramadhani mwezi wa baraka. Maneno ya nani hayo? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umekujieni mwezi wa Ramadhani, huo ni mwezi wa baraka. Tukisema neno mwezi halina mashaka, watu wote twajua ni katika vitu aulawiyat, vitu ambavyo kwamba vikisema hujiulizi hivi mwezi ndio nini, mwezi ndio kitu gani? Mwezi unajulikana. Lakini Ramadhani inaweza ikawa sio katika aulawiyat, katika vitu vyenye kipaumbele kufahamika. Neno Ramadhani, neno la Ramadhani hili, huu ni msamiati wa lugha ya Kiarabu, moja katika vocabularies vya Arabic language. Kuna neno Ramadhani. Ramadhani limechukuliwa na kutolewa kutoka katika kitenzi ramidha. Ramidha Kiswahili chake ni kitu kimeunguza kingine chaka chaka kikamalizika kabisa, kama vile moto unavyounguza kuni ikaisha yote, moto unavyounguza nguo ikamalizika yote, moto unavyounguza nyumba ikachakafuka ikaisha yote, ikabaki jivu. Kitendo kile kinaitwa arramdhu kwa lugha ya Kiarabu. Ndio hiyo hiyo ikaenda ikafikia katika swigha la Ramadhanu, manake moto wenye kuunguza vitu sana vikamalizika kabisa kuliko moto wa jiko la gesi. Kwa nini? Kwa sababu Ramadhani ni mwezi wa kuchoma makosa na madhambi na maasi. Tumswalini Mtume Muhammad. Kwa hiyo hapa aliposema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, atakum Ramadhanu, manake umekujieni mwezi wa kuchoma madhambi yenu. Hivi nani katika loka hapa kuanzia mimi nilokalia kiti hichi asiyokuwa na madhambi hapa? Nani? Nani? Huko nje nani asiyokuwa na dhambi? Ilala hii na Magomeni yake, Temeke, Ubungo, Buguruni, Ukonga, Manzese kwetu, Ulaya, Arabuni, Maskati, nani asiyokuwa na madhambi? Nani? Mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema kullukum khatauna, nyote mna makosa, nyote. Na makosa yale ni kitu cha hatari kabisa kumkabili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa nacho unakwenda na mzigo wa makosa kwa Mungu ni balaa, ni hatari. Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wama amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida fayuhadhdhirukumullahu nafsa. Hiyo sika hiyo ya kusomea Qur'an. Mungu anasema kuhusiana na ubaya wa mizigo ya kwenda kwake nayo, yauma tajidu kullu nafsin, kiyama ndiyo siku ambayo kila mtu atakuta ma amilat min khairin, yale aliyoyafanya katika mambo ya kheri, muhdhara, yamehudhurishwa mbele yake. Haya ndiyo mambo yako ya kheri, hizi bwana wewe ndiyo kapu za kheri zako. Hapa kaishi hapo hapo kusema, lakini akaendelea wama amilat min suin, na pia nafsi itakuta yale iliyoyatenda katika mizigo ya mambo mabaya. Hapa akaongeza neno, hakusema muhdhara. Ile muhdhara utaitia mwenyewe katika mafuhumu yako, lakini wama amilat min suin tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, na yale matendo aliyoyafanya mtu katika mambo mabaya mabaya machafu, yeye mwenyewe siku ile atatamani awe mbali mbali nayo, anaambiwa hilo ndo zigo lako hilo, anatamani pa kukimbia hapapati. Mwenyezi Mungu atujalie mizigo mema mitupu, akaunti zetu zijae kheri tupu, na yale mabaya tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha, tufanye mambo mema yabadilishe ndio mazuri yetu. Tusemeni amin, kwa sababu safari hii haiko mbali, karibu tutakwenda, tutakutana na mitendo yetu.
Mwenyewe Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema yatba'u almayita thalathun, mtu akifa anafuatwa na vitu vitatu. Kitu cha kwanza ahluhu, jamaa zake, jirani zake, watoto wake, shemejize, wakwe zake, wanafunzi wake, walimu zake, wafanyabiashara wenziwe, wote huwa wanamsindikiza kwenda makaburini. Hivi Ilala watu wanazikania wapi sana sana? Karume au kule Mchikichini eh? Mnaonaga ile kundi linalokwenda vile. Mtume swalla salam anasema lile kundi la kwanza. La pili, wa amwaluhu, na mali zake pia humfuata, humsindikiza. Mali pia humsindikiza. Wakati mwingine mtu anakufa anaenda kusindikizwa, kuzikwa, gari zote zilizobeba wanaomsindikiza zake, mabasi yake, mapikapu yake, mapikipiki yake, ndio anaopakia watu kwenda kumzika mwenyewe. Na tatu, wa amaluhu, na matendo yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fayarji'u ithnani wa yabqa wahidun, hivi vitu vitatu, viwili vinarudi, kimoja kinabaki. Inarudi nini? Ahluhu wa amwaluhu, watu wake na mali zake zinarudi. Wa yabqa amalu, lakini matendo yake yanabaki nayo. Tujitahidi tutufanye matendo mema ili tubaki na watu wenzetu wazuri, kwa sababu wale ndio marafiki. Rafiki yako wa kweli wewe ulioko hapa ni matendo yako. Sasa tafuta rafiki mwema, jaza swala katika marafiki zako, jaza swaumu katika marafiki zako, jaza swadaka katika marafiki zako, jaza ukweli katika marafiki zako, jaza wema katika marafiki zako, jaza huruma katika marafiki zako. Wala usijaze kinyume cha hayo, itakuwa ni rafiki mbaya. Mwenyezi Mungu atunusuru. Sasa huu unaitwa mwezi wa Ramadhani kwa sababu ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa khiari yake na mapenzi yake kwetu na fadhila zake anatuletea ili utusaidie katika kuchoma ile mizigo yetu mibaya. Mungu atufikishe katika Ramadhani. Tena inachomeka kabisa, ndio maana anasema neno Ramadhanu. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Mungu ameutaja kwa jina kabisa kwenye Qur'an. Shahru Ramadhana, mwezi wa Ramadhani, yani mwezi wa kuchoma maji dhambi, mwezi ambao unzila fihi alquran, ndani yake imeteremshwa Qur'an, hudan linnas, kiongozi cha watu, wabayinat, na mawazi ya watu katika mafundisho,